Ujio na ziara ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayetarajiwa kufanya ziara kesho Jumatatu ambayo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa maelekezo na maagizo aliyoyatoa wakati wa ziara yake ya mwezi wa 3. Utakumbuka kwamba kwenye ziara hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokea taarifa ya kamati maalum aliyoiunda kwa ajili ya ufuatiliaji wa mali zilizokuwa za mamlaka ya bodi ya mkonge. Na baada ya taarifa hiyo yako maazimio na maelekezo ambayo aliyatoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kwa ziara mahususi kwa ajili ya kuona utekelezaji wa maelekezo na maagizo aliyoyatoa ya namna ya ufufuaji wa zao la mkonge, lakini namna ya utekelezaji wa maagizo ambayo aliyatoa wakati wa ziara, ikiwa ni pamoja na urejeshaji wa mali ambazo zilitajwa kwamba ziliporwa kinyume cha taratibu na sheria. Kwa hiyo tumia nafasi hii kwanza kuwashukuruni kwa namna ambavyo mlishiriki kikamilifu katika kufanya coverage ya ile ziara, lakini kwa namna ambavyo tumeshirikiana pia katika swala zima la mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, ikiwa ni pamoja na kuwatetea wananchi wetu katika eneo la Horohoro. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wakati wa ziara Mheshimiwa Waziri Mkuu, basi tushirikiane kikamilifu kuwapasha habari wananchi, kwa sababu zao la mkonge kwa mkoa wa Tanga ndio zao mahususi na ndio zao kuu tunalotegemea katika mazao ya biashara. Na tukifufua zao la mkonge, tuna uhakika tutakuwa na uhakika wananchi wetu katika kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo ziara hii kwetu sisi ni ukombozi, kwa sababu ukikomboa zao la mkonge unawakomboa wananchi wa mkoa wa Tanga kwa maana ya mapato yao, kwa maana ya uzalishaji wao, lakini pia kwa maana ya ajira, kwa sababu zao la mkonge ni moja ya zao ambalo linaajiri watu wengi. Kwa hiyo nimewaita hapa kwa kazi hiyo, na mara baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu akifika airport saa 2 asubuhi, tunatarajia Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda moja kwa moja kushuhudia na kuzindua jengo ambalo lilirejeshwa, ambako ndio sasa makao makuu ya bodi ya mkonge. Na tatumia nafasi hiyo kupata taarifa ya namna ambavyo maagizo na maelekezo aliyoyatoa wakati wa ziara yake mwezi wa 3 yalivyotekelezwa. Na baada ya hapo atatembelea chuo cha utafiti cha Mlingano, na akiwa pale atajionea uzalishaji wa mbegu za zao la mkonge, lakini pia atapata taarifa ya maendeleo ya taasisi kwa ujumla na changamoto ambazo wako nazo. Atapata nafasi ya kuongea na wafanyakazi, na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu atahitimisha ziara yake kwa kukutana na wadau wa zao la mkonge, wakiwemo wakulima wadogo, wakulima wa kati, wakulima wakubwa, lakini pia atakutana na wazalishaji na wasindikaji wa mkonge. Na mwisho katika mkutano huo atakutana na wawekezaji, kwa sababu kwenye mkonge kuna stage mbalimbali za uzalishaji katika zao la mkonge. Kwa hiyo baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atarejea Dodoma kesho hiyo hiyo, tunatarajia by saa 10 saa 11 Mheshimiwa Waziri Mkuu ataondoka katika mkoa wetu.